PIDECK TV.
Bila kupoteza muda naomba nimkaribishe mwandishi wa vitabu 6 vilivyopo Amazon, ni leadership expert, country coordinator of Africa Youth Leadership Forum, founder, country director of Pro Lumumba, founder Tanzania chapter, kaka yangu Joram Nkumbi, mtu mwenye Kiswahili chake hapa Tanzania. Karibu sana.
Habarini za mchana. Awali ya yote na mshukuru ndugu yangu Chami kwa kunialika, na nawashukuru ninyi nyote kwa kufika siku ya leo. Na wakati ndugu yangu Salim Kikeke amenipa lift, wakati naingia katika jengo hili nikaona picha ya Solomon Kalushi Mahlangu. Na awali hii ilikuwa ni shule ya wanajeshi wa Afrika Kusini, yaani ANC, African National Congress. Walikuwa na jeshi lao linaitwa Umkhonto we Sizwe. Kwa hiyo hapa ni makao ya Umkhonto we Sizwe au Mkuki wa Taifa, jeshi la Afrika ya Kusini. Na eneo hili limeitwa Solomon Mahlangu kwa sababu alikuwa ni mwanaharakati, na mtu yule alinyongwa, mtu yule aliuawa. Aliuawa mwaka 1979, na kabla ya kifo chake alisema maneno ningependa kuyarudia. Solomon Kalushi Mahlangu alisema, damu yangu itatumika kumwagilia mti utakaozaa matunda ya uhuru. Akasema waambie watu wangu kwamba nawapenda, na akasema waendeleze mapambano. Kwa hiyo tunakumbushwa sana dakika kama leo na Solomon Mahlangu kwamba tuendeleze mapambano. Vita yake ilikuwa ni dhidi ya makaburu. Sasa sisi vita yetu si dhidi ya makaburu. Vita yetu, msema kweli mpenzi wa Mungu, ni dhidi ya umaskini. Vita dhidi ya unyonge. Kisha kumaliza masomo ya chuo kikuu ukatae umaskini, angalau upate kazi ya kufanya, upate biashara, uendeshe hatua hiyo ya maisha yako. Si kazi ndogo. Wengine mna bahati, kabla ya kumaliza chuo kikuu mtapata kitu cha kufanya katika jamii yenu. Kwa hiyo ziko siku mbili kubwa katika maisha ya mwanafunzi. Siku ya kwanza ni ile amepata bahati ya kujiunga na chuo, na siku nyingine kubwa ya msingi ni ile siku atakayojua kwa nini yuko chuoni. Vile vile ziko siku mbili muhimu katika maisha. Ile siku umezaliwa na ile siku utakayotambua kwa nini ulizaliwa. Na kibarua kikubwa katika maisha ya binadamu ni hicho, mtu kujiuliza kwa nini alizaliwa. Mtu mmoja akapata kusema, life without a purpose, destruction is inevitable. Maisha pasina kujua kusudi lako, uharibifu ni kitu kisichoepukika, utayaharibu maisha yako mwenyewe. Watu wazima wanapenda uhuru. Vijana wanasema tupe uhuru zaidi. Wanaona furaha wanapoenda mbali na wazazi wao kwa sababu wanaenda kujaribu aina nyingine ya uhuru. Walikuwa wanaambiwa kulala mwisho saa 2, sasa wana uhuru wa kulala wanavyotaka. Walikuwa wanalishwa chakula fulani, labda ugali na maharagwe wakiwa shule za upili. Sasa walau wana pesa kiasi fulani, anaweza akala chakula anachokitaka. Mtu mzima anataka uhuru. Lakini with much freedom comes much responsibilities. Uhuru unahitaji uwajibikaji.
Uhuru unahitaji nidhamu binafsi. Nakumbuka maisha yangu nikiwa chuoni kama baadhi yenu, dua yangu ya muda wote ilikuwa Mola nijalie nifike chuo kikuu. Na ukiitazama elimu yetu ni kama inatuandaa tufike chuo kikuu. Tasikia mwalimu anasema alikuwepo Mike Musa hapa na nimemfundisha kwa mkono wangu, sasa yuko chuo kikuu sehemu fulani. Mwalimu anajisikia furaha sana, furaha furifuri. Wazazi wanasema mwanangu yuko chuo kikuu sasa, anawatambia hata majirani na watu wengine kadhalika. Lakini mara ukishafika chuo kikuu, kama ni mwerevu, mwezi mmoja, miezi miwili, miezi sita inatosha kabisa kujua kwamba elimu hii ninayoisoma itanisaidia kufungua milango huko nje, au elimu hii ninayoisoma inahitaji kitu kingine. Ndio tunazungumza mambo ya nje ya box. Mimi nimesoma chuo kikuu mambo ya science of mathematics and statistics, na napenda mathematics. Wiki la kwanza, wiki la pili tunafundishwa theories of mathematics and history of mathematics. Nakutana na watu kama wakina Albert Einstein, wana mathematician wakati wote. Albert Einstein anasema, I want to know God thoughts in mathematical way. Anasema, I want to formulate an equation which is not longer than 1 inch, an equation that will describe the power, the beauty of the universe. Albert Einstein akaja na equation inaitwa E is equal to mc square. Ndio kutokea pale uvumbuzi mkubwa wa mambo ya atomic energy, mambo ya maatomic bomb yakazaliwa kutoka pale. Mathematics is the language of the universe. Na nikapenda vile, nikasoma mambo ya statistics, lakini semester ya pili chuo kikuu nilijua kabisa kwamba kama nitakwenda kuishi maisha fulani huko nje, nahitaji kuwa na ujuzi mwingine. Ama nimekosa kazi za mathematics, nitafanyaje mimi? Majamaa zangu wamekusha kunitangulia, wamesoma kozi ile ile. Namjua jamaa wangu mmoja yuko kijijini, hamna kazi kabisa. Ajira zimesitishwa, watu wale hawaajiriwi tena. Kwa hiyo ilitosha kusema sasa hapa nitajiongeza namna gani? Nilikuwa tayari nimeshapata kompyuta yangu, nikawa nashindia computer lab. Nikajua kwamba nahitaji kuwa na ujuzi wa kuandika, nahitaji kuwa na ujuzi walau wa kuzungumza mbele ya watu, kwa sababu silaha ya maskini kujitetea. Ukishakumaliza masomo unakwenda kuomba kazi, unajitetea, unawaambia watu naweza kufanya shughuli fulani, wanakuambia unaweza wewe, unajitetea, unasema ndio naweza. Excel ninaweza, PowerPoint ninaweza, naweza kuzungumza Kiingereza, wanakuambia una hakika, unasema ndio. Pale unajitetea. Ikiwa ni mtu duni usiokuwa na fikra, haujajiandaa, utashindwa kujitetea. Watakwambia hatuhitaji mtu kama wewe, na pale utaondoka na huzuni kubwa. Utatoka pale utaenda kufanya biashara, unaanza kuuza bidhaa, unajitetea, unawaambia watu bidhaa yangu ni nzuri, muniangalie mimi zaidi, msimwangalie mafulani. Kama hauwezi kujitetea wanakuacha. Kwa nini waje katika duka lako wasiende kwa duka la mtu mwingine? Inahitaji uwe na ubora fulani fulani. Yule mtu anayeshinda ni mtu ambaye alijiandaa. Yule mtu aliyeshinda ni yule mtu ambaye anajua kwamba maisha ni magumu sana. Na huu ni ukweli wa muda wote kwamba maisha, ndugu zangu, ni magumu sana. Wakati mwingine unasoma hata ada inakopwa, unasoma, mzazi wako anapata tabu kukulipia shule, na wakati mwingine analala paka na njaa, walau wakusomesheni. Wanakopa fedha wazazi, ndugu, walau wakusomesheni, lakini unamaliza masomo haupati kazi ya kufanya. Kwa kweli maisha ni magumu sana. Aheri mwanafunzi yule ambaye anajua akiwa mwaka wa kwanza, akiwa mwaka wa pili, aanze kujiandaa kukabiliana na mitihani ya dunia, mitihani ya maisha, aweze kuzungumza vizuri, tena vizuri tu, ujue namna ya kuandika.
Ukiambiwa unataka nini, kwa mfano, unaweza kuyaandika mawazo yako katika namna ambayo unamshawishi mtu awekeze fedha zake pale. Watu wakitaka kufanya biashara wanakwambia tupe business plan. Kama hicho ni kitu muhimu sana katika maisha, kwa nini usitumie miaka 3 ukiwa chuo kikuu ujifunze namna ya kuandika mpango wa biashara? Kama watu wanataka kujenga nyumba, lazima wawe na master plan, lazima wawe na ramani. Wewe kama binadamu, pia wanafunzi wa Philadelphia mwaka 1957 amesimama mbele yao, anaanza kwa kuwauliza swali, anawaambia hivi, what is in your life blueprint? Nini ramani ya maisha yenu? Maana kwamba maono yako ni nini? Picha kubwa ni nini? Je, katika hatua hii ya maisha umekwisha kubaini kitu gani utafia nacho? Ama umekwisha kubaini kitu ambacho utaishi nacho? Kitu gani kinakufanya uchelewe kwenda kulala kwa mfano? Ama kitu gani kinakufanya uamke asubuhi na mapema jogoo la kwanza? Lazima uwe na kitu fulani. Lazima kuwe kuna jambo linakukera. Umaskini unakukera, unakerwa na udhaifu ule. Unasema unaanza kupanga mipango namna ya kujikwamua kutoka katika lindi la umaskini, kufikiri nje ya box. Unajisemesha wakati wenzangu wanakwenda disco, wache waende, mimi si mtu wa disco. Kwetu maskini fukarafuke, mtu wa madongo kuinama mimi. Kwa nini nicheze disco sasa? Na zimu la umaskini lanisubiri. Labda mimi ndio nilitumwa shule nikomboe kijiji, nilitumwa shule nikomboe taifa. Na kwa nini kucheza cheza namna hii? Na maisha yangu yamekuwa michezo ya hatari hatari. Sijui kesho yangu namna gani. Waacheni wazungu wafurahie mipira, kwa sababu wana sababu za kufurahia. Maji yako sawa, barabara ziko sawa, wana majumba, wanajua hatma za watoto wao. Waacheni wafurahie, waacheni watazame filamu, kwa sababu maisha yao yako sawa. Wewe unatazama filamu, unatazama mpira, halafu kutoka pale zimu la umaskini la kusubiri linakukimbiza kama mbwa mwenye njaa likung'ate visigino. Kwa hiyo ndio kusema nini? Lazima mwanafunzi wa chuo kikuu ajue sababu kwa nini yuko chuo kikuu na akerwe na umaskini. Kama tunazungumza mambo ya kufikiri nje ya box. Nidhamu ni aina nyingine ya utumwa binafsi. Mtu mwenye nidhamu binafsi ni kama namfananisha na mtu ambaye amejenga gereza lake mwenyewe. Lakini tofauti na mtu huyu aliyejenga gereza lake mwenyewe, anatembea na funguo zake mwenyewe. Anasema sasa nitajifungia katika gereza hili, nitahakikisha ninafahamu juu ya ujuzi fulani. Kama ni kwenye mambo ya fedha, mtu yule atajichimbia mwaka mmoja ajifunze kila kitu kinachohusiana na fedha. Ama mwingine anataka kujua mambo ya coding, anajifungia katika gereza lile, mwaka mzima unapita, yeye anajifunza mambo ya coding, kwa sababu anajua kupitia coding anaweza kuutomasa ulimwengu. Mwingine anasema nataka niwe mtaalam katika mambo ya uandishi wa miradi, mambo ya project writing, project management. Anatafuta kila taarifa katika mwaka ule mmoja, hatoki mule ndani mpaka aone, naam, sasa nimekuwa mbuji, nimekuwa bingwa, nimekuwa kamange, nina uwezo sasa. Anatoka nje. Kwa hiyo ukisoma habari za mitume na manabii, muda fulani walikwenda jangwani. Ukiangalia katika Mtume Muhammad alikwenda katika pango fulani, ndio katika lile pango atokewe na malaika, aambiwe ikra, aambiwe soma. Kwa kujitenga kule akapata kusoma, ndio aelewe baadhi ya mambo kwa kujitenga.
Mambo mazuri hayapatikani kukiwa katika makundi ya watu. Bwana Yesu mwenyewe miaka yake ile 30 anajitenga tenga, amekaa mlimani, amekaa jangwani, amefunga siku 40 apate mafunuo. Wakina Musa wale wamekaa porini, wamekaa jangwani miaka 40 ndio waone kijiti cha wakamoto hivi, Mola wake amtokee. Kwa hiyo kujitenga ni sehemu ya maisha. Najieleza, sitakuwa nazungumza kawaida kawaida tu kama marafiki zangu hao. Nakula kawaida, navaa kawaida, natembea kawaida. Sasa nitafanya jambo gani la tofauti? Binafsi niliposoma mathematics na kugundua kwamba labda ninaweza nikakosa kazi za hisabati na kazi za takwimu, nikaona naweza kumudu mambo haya ya kuzungumza. Mimi sikusoma chuo kikuu shahada ya Kiswahili, lakini nilijua nataka kuzungumza na Waswahili wa Tanzania katika lugha wanaoifahamu. Nikaenda nikatafuta kila kamusi ya lugha ya Kiswahili ambayo ningeweza kuipata. Kamusi ya karne ya 21 imeandikwa na kina Wala bin Wala, kamusi ya Bakita, kamusi ya Tuki, kamusi ya Semi, kamusi ya Methali, kamusi ya vitendawili, kamusi ya Kiingereza kwenda Kiswahili, Kiswahili kwenda Kiingereza, istilahi za semi na lugha nyingine kadha wa kadha, tashbihi. Nikakaa ndani ya miezi 6 ninajichimbia pahala fulani. Nataka nijue namna ya kuzungumza lugha hii kwa uketo. Nizungumze kwa maki, nizungumze kwa kiada, nizungumze kwa muala, nitondoe utondozi, niseme kwa lugha ya fusuli. Isingewezekana pasina kusoma sana. Waswahili wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Niliona kuna haja ya kuinama kwa sababu nilitaka vya uvunguni. Na bado kuna mawazo mengi sana katika kichwa changu. Hata kule ninakotarajia kwenda bado kufika. Kwa hiyo lazima mtu awe na njaa, awe na kiu, aone muda wake ni mchache sana. Kufumba na kufumbua anaweza kuondoka na ndoto zake bado kutimiliza. Mtu yule dua yake na Mola wake ni kumuomba, nijalie heri, nifanyie wepesi, nijalie akili njema na afya, nitimilize yaliyo mbele yangu. Hana muda wa mchezo mchezo mtu yule. Sasa ninyi wanafunzi wa chuo kikuu mtaenda kufanya nini basi na changamoto zinazowakabili mbele yenu? Mmeambiwa kwamba hamna kazi, lazima mshiriki katika kutengeneza kazi. Unaweza kufungua biashara, unaweza kuwa mshindani wa kutosha kukamata hizo fursa zinazokuzunguka. Hiyo itazame kama vita. Wale wenye moyo mdogo watakata tamaa, lakini wale waliojidhili ndani yao wale watashinda. Mmeelezwa namna ya kuandika wasifu kazi hapa, CV. Amezungumza yule bwana Jonathan. Wamekuja watu wa UTT wamewaeleza namna ya kuwekeza fedha ndogo, fedha kubwa uliyokuwa nayo. Wamekuja watu wa migration wamewaelezeni lazima uwe na shauku, uombe, uwe na hati ya kusafiria. Lazima uone dunia kama ni kijiji. Jibidiishe, jishughulishe, uone vibaya kwamba mimi sina hata hati ya kusafiria. Ikitokea fursa Marekani ama fursa Uingereza siwezi kuiendea kwa sababu sina hati ya kusafiria. Nawe unakaa unaridhika. Lazima uwe ni mtu wa kutafuta mambo sana. Ndugu zetu wamesafiri kutoka Kenya wamekuja Tanzania. Je, wewe unaweza kusafiri hapo ukaenda Kenya, ukaenda Ghana, ukaenda Uganda, ukaangalia kule fursa zilizopo kule? Kwa sababu utajuaje mambo ya bahari nawe unakaa katika dimbwi? Utawezaje kuujua ulimwengu wetu huu pasina kuwaza na kuwazua? Kwa hiyo walioyasema hapa yatilie maanani. Kuwa na kiu, kuwa na nidhamu binafsi. Pindana, fanya ima faima. Tena uweke jitihada, jitihada za mtu wa kujenga nyumba kwa mate ili ufanikiwe. Nchi yenu hii baada ya miaka kadhaa, miaka 10, miaka 15, ambao wanatuongoza sasa hawatakuwepo. Ninyi ndio mtakuwa viongozi. Je, unajiandaa?
Watu wanaweza kukupuuza wewe kama mtu mmoja, lakini hawawezi kupuuza mchango wako. Fahamu historia yako vema, fahamu lugha ya nchi yako vema, fahamu miongozo na taratibu ya nchi yako vema, uwe na uwezo wa kuisemea popote utakapokwenda. Ukishakuwa na zile taarifa unakuwa na nguvu. Ninyi hamjasikia kwamba wanasema knowledge is power, maarifa ni nguvu? Basi jikusanyie maarifa, jikusanyie nguvu. Wanasema information knowledge. Lazima uwe na taarifa hizo ambazo zina maarifa ndani yake, zina ujuzi ndani yake, ili uwe na nguvu. Basi nahitimisha kwa maneno aliyoyasema William Shakespeare. Anasema, all glory comes from daring to begin. Utukufu wote unakuja kutokana na uthubutu wa kuanza. Basi ndugu zangu, anzeni sasa. Una wazo kubwa, unataka kufanya mambo aula, unataka kufanya mambo dungudungu, unataka kufanya mambo uduaze ulimwengu, anza sasa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Makofi mengi sana kwa kaka yangu Joram. Asante sana.